Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu anisomee kitabu cha Marko, kwa sababu watu wengi husema mafuta yalipakwa watumishi peke yake. Nataka nipinge huo mdomo kupitia Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Marko 6 anzia mstari wa 7 tutaenda mpaka 13. Maana walitumwa wakaombea watu na kuwapaka mafuta. Na leo mimi nimetumwa niwaombee na niwapake mafuta.
Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu.
Tuombe. Bwana Yesu, naja mbele zako, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno hilo bado liko mbele yetu. Nitumie kama utakavyo, nikaone nguvu zako na jina lako litukuzwe. Asante Bwana wangu kwa sababu unapendeza. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee tena, anzia hapo.
Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo.
Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, kisha akawapa amri juu ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuwaita tu, aliwapa amri juu ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Wale pepo wowote watawakuta huko wanakoenda, wapambane nao, wawafukuze, maana wamepewa amri juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri leo polisi apewe amri ya kuja kukushika, atasikiza nani? Atasikiza nani hapa? Atakamata kukamata. Bwana Yesu asifiwe. Na wale thenashara walipewa amri juu ya pepo. Kwa hivyo mtu akisema nimetumwa na Mungu, ana amri juu ya pepo. Mtu akisema nimeitwa na Mungu nikatuma niifanye kazi yake, ana amri juu ya pepo kumwambia toka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo asubuhi tumemtoa pepo hapa aliyevamia mke wangu, nitapikiwa mchuzi leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunayo amri juu ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Pepo hawezi kututisha kwa sababu tumepewa amri juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akawakataza wasibebe kitu chochote isipokuwa fimbo. Fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo. Ndio maana tuliamriwa tubebe fimbo. Sijui we kama una fimbo. Muulize mwenzako, una fimbo? Unayo? Bwana Yesu asifiwe. Maana amri ya kumwambia pepo ondoka tumepewa, na tukaambiwa tubebe fimbo ili tuende. Sasa endelea pale.
Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu,
Isipokuwa fimbo peke yake. Alafu wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, msiwe na akiba, endeni.
wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu.
Lakini wasiache kuvaa kiatu.
Akasema, msivae kanzu mbili.
Usivae kanzu mbili.
Akawaambia,
Hebu imesimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia msivae kanzu mbili. Unajua hizi kanzu mbili maana yake ni nini? Kanzu mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba ulivalishwa uwezo juu ya pepo. Kwa hivyo usivae uwezo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kutamani tamani vitu vya wengine, ukaanza kuwaza kufanya kitu kingine kando na kile ulichoamriwa kwenda kukifanya. Ndio maana usiwe na kanzu ngapi? Mbili. Lakini leo kuna watu wana kanzu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendi na ile moja waliopewa na Bwana. Bwana aliwapa uwezo, na huo uwezo ni kanzu. Halo?
Kisha akawakataza musiwe na kanzu mbili. Endelea pale.
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo toka mahali pale,
Akawaambiaje? Katika nyumba kaeni humo mpaka mtakapotoka mahali pale. Alafu
na mahali popote wasipokaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko
mtokapo huko yakunguteni hayo mavumbi pia yaliyo chini ya miguu yenu, iwe ushuhuda kwao kwamba waliwakataa.
yaliyo chini ya miguu kuwa ushuhuda kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna mahali natafuta, endelea.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu.
Wakatoka baada ya masharti yote na maagizo yote, wakatoka wakaanza kuhubiri wakiambia watu watubu, watu watubu, waache dhambi, wamgeukie Kristo ili Kristo afanye kazi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakafuata yale maagizo. Shida tulionayo waokovu wa leo, hatutaki toba, tunataka miujiza, na hapo ndipo tunateleza. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni ya muhimu, na ukitubu na kutubu, Mungu anapendezwa na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akawaambia nendeni, na walipotoka wakaanza kuhubiri wakiambia watu tubuni. Endelea.
Wakatoa pepo wengi,
Wakatoa pepo wengi. Kwa nini? Kwa sababu wana amri. Mpe mkono mwenzako, mwambie una amri juu ya pepo wewe, wacha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka wakaambia watu watubu, na wakatoa pepo wengi, si mmoja, wakawatoa, maana wamepewa amri juu ya hao pepo. Leo tutawatoa pepo hapa ambao wanasumbua watu. Pepo za utasa lazima zitoke, pepo za magonjwa lazima zitoke, pepo za matatizo lazima ziende kabisa, watu wawe huru, maana tumepewa amri juu ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mstari wa mwisho.
wakapaka mafuta watu wengi
Wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza pia.
waliokuwa wagonjwa, wakawapoza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mafuta yalitumika kuponya, yalitumika kuinua viongozi, yakatumika kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoa pepo wakawapaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na leo mnaenda kupakwa mafuta. Leo ni leo. Yako pale. Si yameletwa vichupa viwili, tutayabariki yawe na nguvu, ndo yatoe pepo vizuri. Sasa hivi Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sikutaka kuingia kwa mambo mengi, maana najua leo lazima nitumie amri Mungu alionipa ya kutoa pepo, na lazima watoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni amri, na tuwapake mafuta wagonjwa wapone, tumbo zipone, vichwa vipone, mili ipone, wawe na nguvu, wamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha kwanza, penda kutubu. Mtu wa Mungu, penda kutubu. Jimulike kwa neno la Mungu ndani ya maisha yako, jinsi unavyoenenda. Je, ni wapi unakosea? Najua watu wengi wana roho za wivu, lakini wivu ni sehemu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata Mungu ana wivu na watu wake. Sasa tutasema ni mubaya. Wivu ni mzuri. Mume wako kuwa na wivu naye ni vizuri, mke wako kuwa na wivu naye ni vizuri, lakini uwe na kiasi, ukijua ya kwamba kuna shetani anakuangalia, asije akakutenga mbali na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kila jambo likupe hasira. Unaporuhusu hasira, Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Kwa hivyo ukiruhusu hasira haraka unaruhusu upumbavu. Na hapo unajitenga mbali na Mungu. Kubali kwamba niko kwa sababu ya Kristo. Lile baya linapokuja nalisikiza kwa muda, kisha nabadilisha akili yangu, nimwangalie Mungu aliyenitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakatoka. Neno la kwanza walihubiri toba. Neno la pili wakaponya wagonjwa kwa kuwapaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Yakobo. Yakobo 5:14. Soma hapo. Ukipita Waibrania tu unaingia kwa Yakobo. Mnaonekana hamsomi Biblia. Maana leo nimewapeleka kule hamjazoea, kila mtu anang'ang'ana na yake, anapambana na yake.
5.
5:14. Soma.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwenu kama hawezi, na waite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Yaani si wazee ovyo ovyo, lakini ni wazee wa kanisa wanaosimama katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Sio wazee wa kuangalia miniskirt. Hapana. Wazee wananikodolea macho. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa, Biblia inawatambua waliosimama vyema, wanaolinda toba iliyo ndani yao. Maandiko inasema kama mtu wa kwenu hawezi, usimuite mchungaji, ita wazee wa kanisa waje wamuombee kwa kumpaka mafuta, atapona. Lakini wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mafuta yalitabiriwa na yakawekwa na kazi. Kwa hivyo wakati yanatumika hayatumiki bure. Anza kuyaona, si yale ya dukani, maana yatakuwa na upako wa kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu ninachokuuliza, moyo wako lazima uwe na toba. Lazima uwe na toba. Moyo unaokubali makosa, moyo unaoachilia makosa, moyo unaotubu vitendo vya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo toba yako itakufanya wewe unapopakwa mafuta, uponyaji wako uje na kufunguliwa kwako kuje, kwa sababu mafuta yamepangwa kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wa kwenu kama hawezi, awaite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka mafuta. Endelea.
Na kule kuomba kwa imani,
Na kule kuomba kwa imani
kutamwokoa mgonjwa,
kunamuokoa huyo mgonjwa, na Bwana anamuinua.
na Bwana atamuinua, Hata ikiwa amefanya,
hata kama ametenda dhambi Atasamehewa.
atasamehewa.
Bwana Yesu asifiwe. Maana anaombewa kwa imani, kwa imani anainuliwa. Yale mafuta yanayochochewa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kuomba kwa imani ataponywa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama kuna dhambi, dhambi itatakaswa. Maana waliosimama pale wenyewe wanayo imani na toba, wametubu, hawana takataka za dhambi ndani yao. Mgonjwa anapona. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa ni wa muhimu sana.
Amen.
Sijui kama mnajua hivyo. Sijui kama mnafikiri ni cheo tu mlipewa na Pastor Dadu. Hapana. Biblia inawatambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Aite wazee wamuombe, na kule kuomba kwa imani watapona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shuhuda nyingi za watu wanaoshuhudia hapa zina ugonjwa. Ni chache sana ambazo ni nzima. Mtu anasimama hapa anaanza na nilikuwa mgongo, nilikuwa kiuno, nilikuwa roho.
Hakuna anayesimama direct na kuambia kanisa, Bwana asifiwe, nimemuona Bwana, maana nilikuwa naomba jambo fulani, limetendeka. Ataanza kwanza, nilimwinywa juzi, nikaminywa, nikaminywa, ndo afike kule niliona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amemtanguliza ule jamaa. Nataka tutafute ushuhuda wa mtu kuponywa kwa kuombewa na kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo kwa Yakobo.
Ungameni dhambi zenu
Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana pate kuponywa.
na kuombeana mpate kupona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Mkeo umemjua kwamba amekukwaza jana, mwambie umenikwaza. Na mama ukiambiwa nawe sema nisamehe. Muungame dhambi zenu. Kuna wanawake kichwa ngumu, hata kumwambia nimekwaza nasema endelea kukwazika. Biblia inasema ungameni nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kibarua kigumu cha kutengeneza ili Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia ni rahisi, kuungama dhambi zenu. Ni mwanaume gani mbele yenu anaweza kupigia magoti mkeo amwambie nisamehe? Yuko wapi? Yuko wapi? Unabeba mkono. Si kweli. Niko na doubt. Lakini nitaikubali tu maana umeinua mkono. Bwana akubariki. Ni kweli. Sasa hiyo huo umekodoa macho. Sasa hiyo huo umekodoa macho kisawasawa mama. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi ili mpate kusamehewa dhambi zenu, na Mungu atawaponya, atawaponya. Kuna magonjwa mengine yanaletwa na vikwazo ambavyo umevipokea. Ungama hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mafuta yanapopakwa yanakuponya, lakini magonjwa mengine yanaletwa na kukubali dhambi yako uliyofanya. Ungamaneni wenyewe kwa wenyewe. Endelea pale.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana,
Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii.
akiomba kwa bidii.
Ndio maana nikija kwa ibada ya maombi sitaki mtu akae chini, maana mwenye haki anapoomba kwa bidii kwa faa. Kumbe nyinyi mnasema ibada ya maombi ni ya wana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wajuaje wewe ni mwenye haki mmoja wao? Halo? Akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mwenye haki, anatafuta Mungu, na akimtafuta kwa bidii maombi yake yanafaa. Mpendwa, ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka nipake mafuta. Naenda kuwa anointi wote. Nafikiri ni raundi ya 3 ya mwaka huu. Na wiki ile ingine tunakuja kuvunja hiyo madhabahu. Na hiyo wiki ikianza, funga, tafuta Mungu, mwambie Mungu, tafuta sadaka yako inayokupendeza moyo wako. Mimi sikwambii lete sadaka ya pesa fulani, sitaki kunena hiyo. Moyo wako ukwambie hii sadaka naenda kuvunja nayo madhabahu, weka tayari. Hiyo wiki katikati funga, mwambie Bwana, kupitia hii sadaka hii nikafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha tukutane tarehe 1 hapa madhabahuni, tumwambie Mungu, vunja ile madhabahu zilitumika, watu wafunguliwe. Lakini kabla ya hapo, tubu dhambi, ungama. Maana unapoungama dhambi yako mwenyewe na kusamtoa moyoni na kuwa msafi, ombi lako linakuwa na nafasi ya kupenya. Usifikiri pepo anapata mwanya kwa njia gani? Tuna madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawatuma waende waponye wagonjwa, akawapa sheria, wakakubali. Walivyotoka wakaenda jinsi Mungu alivyowaambia. Biblia inasema waliponya wagonjwa wengi.
Kwanza walitoa pepo wengi, si mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke walienda wawili wawili, Bakarani wawili, Mgongeni wawili, haya huko kwingine wakaenda wakatoa pepo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Walikubali kile walichoambiwa. Mwokovu wa leo, kubali kuongozwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana pasipo kukubali hakuna lolote. Unaenda kama unayekwenda michezo na haifai. Unafaa uende kama mtu anayeenda kutafuta kilicho cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo walipotoka kazi ikafanyika. Waliokuwa wamebeba vichupa vya mafuta nao wakawapaka wale wagonjwa wakaponywa, wakawapaka wale wagonjwa wakaponywa, wakawapaka wale wagonjwa wakapona. Ukisoma hapo mbele ya hiyo Marko inasema Herode alipata habari kwamba kazi inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka huu nataka kabla uishe, Herode apate habari kwamba Jesus Evangelism sasa kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Watu wamesimama, wanauliza Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kulegea legea, watumishi amkeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana umefika. Sio wagonjwa waje hapa wakirudi na magonjwa, hapana. Akikanyaga pale mlangoni ugonjwa ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yesu yuko na anawangoja waponywe, na alituma watu waende kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wametenda dhambi, wanaombewa kwa imani. Nataka nibadilishe mwaka huu, badala ya kuita waombezi, niite wazee wa kanisa waombee wagonjwa.
Amen. Amina.
Lakini wako wapi? Nitawapata. Nitawapata. Halo, nauliza, nitawapata?
Wako.
Watapatikana kweli?
Ndio.
Ama watapatikana siku moja kisha waingie mitini? Bwana Yesu asifiwe. Hatari imepatikana, hatumuoni Mungu kuwa ni wa thamani, lakini tena ishara walimuona wa thamani, ndiposa wakakaa magotini wakamsikiliza, na alipokwisha kunena wakakubali kuenda vile amesema, na kazi ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Jijue kutoka leo, Mungu aliyekuchagua uwe ndani ya kanisa hili, wewe ni wa thamani. Sijui kama unajua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni wa thamani, kilichosalia toba. Namba 2 ni kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako itapona tu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako watapona tu. Maisha yako yatabadilika. Wanaosema atarudi mikono mitupu, wacha washangae. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema hatafaulu, wacha washangae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote yatafanyika kwa kuomba kwako kwa bidii. Si usimame. Inua mikono miwili hapa mbele. Nataka nibariki hii mafuta machoni penu na machoni pa Mungu aliye mbinguni. Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu ninatakasa mafuta haya, kwa maana neno lako linasema mafuta huponya na mafuta yalivunja nira. Walipopaka mafuta wagonjwa walipona. Mafuta haya Baba ninayakabidhi kwako, yakawe na nguvu za kuponya, yakawe na nguvu za kufukuza mapepo, yakawe na nguvu za kufungua vifungo, na jina lako likatukuzwe. Haya mafuta nimeyageuza, yana upako na nguvu kuanzia sasa. Acha Mungu ukashughulike na utukufu ukurudie. Kwa jina la Yesu tumeomba. Inua mikono yako miwili juu. Ombi utaenda kuomba baada ya kuabudu. Tubu na kujitakasa na kujiweka tayari. Dakika 2-3 kisha ingia maombi ya kudai kile kimefungwa.
Watu waabudu. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Achilia moyo wako. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Tamwambia Bwana nisamehe, tupu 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 kabisa. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Achilia moyo wako kuwa serious. Leo ni leo, lazima ukafunguliwe, maana walitoka wakapaka mafuta. Leo tunaenda kuwapaka mafuta kama maandiko inavyosema. Tunatoka leo tunaenda kuwapaka mafuta. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Jina lako litukuzwe Masia. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Waombezi, msizame kwa maombi kabisa, eh? Nitawapaka mafuta hapo mwisho. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Enda mbele za Bwana kila mmoja, mwambie Bwana, sasa naja kwako, natubu dhambi na makosa, najitakasa machoni pako. Mafuta leo yatakaponigusa nikapate kufunguliwa. Mafuta leo yatakaponigusa nikapate kuinuliwa, nikaende kiwango kingine, nikaende kiwango kingine, nikaende kiwango kingine, nikaende kiwango kingine. Damu ya Yesu ilipomwagika naweza mambo yote. Mwambie Bwana leo naachilia kila dhambi, naachilia kila uovu, maana nahitaji kuponywa, maana nahitaji kufunguliwa, maana nahitaji kuwekwa huru. Enda mbele za Bwana kila Moja. Sasa tubu kabisa, sasa tubu kabisa. Wakati wa Bwana unakaribia, wakati wa Bwana unakaribia. Achilia huo moyo wako, maana Bwana atakuponya, maana Bwana atakuponya. Hii ni kali leo, mafuta yake yamechemka. Tubu kabisa, tubu. Mwambie Jehova, mwambie Jehova, lazima waponywe, lazima wafunguliwe kupitia mafuta matakatifu yaliyotakaswa na damu ya Yesu, yaliyotakaswa na damu ya Yesu. Yako mbele ya madhabahu hii, yako mbele ya madhabahu hii. Lazima waponywe tu, lazima waponywe tu, lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe, lazima wawekwe huru. Achilia wa moyo wako mpendwa. Leo ni leo, watafunguliwa, watawekwa huru, watawekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, mafuta haya Baba yamekwisha kuandaliwa, umekwisha kuyatia nguvu, naamini umeyatia nguvu. Sasa Bwana unaenda kutenda, najua umeyatia nguvu, maana sasa kazi ni yako. Jehova ukashughulike, Jehova ukashughulike, enda ukashughulike, enda ukashughulike kupitia mafuta haya Baba. Acha wakaponywe, acha wakafunguliwe, acha wakawekwe huru, acha wakawekwe huru, acha wakawekwe huru, acha wakawekwe huru. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nahitaji watu nitatembea nao, nahitaji watu nitatembea nao, maana wengine ukiwagusa watapiga makonde. Nahitaji watu, mtu akiruka mumushike. Sawa? Katika jina la Yesu, kazi ya mafuta inaenda kuanza sasa. Bwana atashughulika, Bwana atashughulika. Achilia moyo wako tu, achilia moyo wako tu. Bwana anaenda kuanza kazi. Mtanifuata mkiwa hapa eh? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea upako ndio huo, pokea mafuta ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ujazwe na nguvu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ufunguliwe, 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 ufunguliwe kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Hayo mafuta hayo yanavunja nira, yanavunja nira, yanavunja nira, yanavunja nira, Yanavunja nira, yanavunja nira, yanavunja nira. Navunja hizo nira zote, navunja hizo nira, zinavunjika hizo nira, zinavunjika hizo minyororo, zinavunjika hizo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea, hiyo ni yako. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mafuta hayo yakakuponye. Bwana akufungue. Bwana akufungue katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kamata hiyo mikono yake wewe, kamata mkono wa pili. Hapana kuchelewa. Kuna mtu hapa amechemuka, kuna mtu amechemuka. Hayo mafuta yamefanya kazi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Vifungo vikatike, vifungo vikatike, vifungo vikatike, vikatike. Hivyo vifungo viende, hivyo vifungo viende, hivyo vifungo viende katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, funguliwe, ufunguliwe, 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 ufunguliwe jioni ya leo, funguliwe siku ya leo, funguliwe siku ya leo, ufunguliwe siku ya leo, ufunguliwe siku ya leo, ufunguliwe siku ya leo, ufunguliwe siku ya leo. Kamata hiyo mikono, kamata hiyo mikono, msimwangalie. Kamateni mikono muondoe kwa uso. Kamateni mikono, hawataki na kamata, zuia mikono. Nahitaji kipaji cha uso wake, nahitaji kipaji cha uso wake. Kamata huyo, kamata huyo. Hii ni mafuta yaliyotakasika, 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 yaliyotakasika. Lazima yapite kwa kipaji cha uso wake, kwa kipaji cha uso wake. Lazima yapite, lazima yapite. Ndio hayo, ndio hayo, ndio hayo, ndio hayo. Come on, tika jina la Yesu. Lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe. Siku ni leo tu, lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe. Mafuta ndiyo hayo, yanapopita, yanapopita, unafunguliwa, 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 unafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo mafuta, tengeneza uwanja, tengeneza nafasi. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, lazima afunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mafuta inapita katika jina la Yesu. Lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe. Leo ni leo, lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe. Na jina la Bwana litukuzwe. Ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Mafuta ndiyo hayo. Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye. Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye. Wakati ni wako. Yesu akuponye, Yesu akutakase, Yesu akutakase, Yesu akutakase, Yesu akutakase, Yesu akutakase, Yesu akutakase kwa mafuta hayo. Yesu akutakase kwa mafuta hayo. Yesu akutakase kwa mafuta hayo. Yesu akutakase Nasema Yesu akutakase. Nasema Yesu akutakase. Wakati umefika, Yesu akutakase. Yesu akutakase. Yesu akutakase. Na jina la Bwana likapate kutukuzwa. Bwana wa majeshi akutakase maishani, akutakase maishani. Utukufu na sifa ni zako. Upewe kupona, upewe kufunguliwa, upewe kuwekwa huru, na jina la Bwana litukuzwe. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Kuna mtu anahama. Kama kuna watu wameanguka huko, waleteni hapa juu. Beba watu, lete hapa wale wote wameanguka chini. Leteni hapa juu. Wanafunguliwa. Mafuta yamefanya kazi. Mafuta yamefanya kazi. Mafuta yamefanya kazi. Miungu inakatika. Maroho yanahama. Beba hao watu, leteni hapa. Leteni hao watu hapa. Pandisha huko juu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hapo hapo. Weka hapo, lete ingine. Kuna watu huko ndani ndani huko wameanguka katika jina la Yesu. Baada ya kuguswa na mafuta, toa hiyo pesa yake. Weka hapo. Baada ya kuguswa na mafuta, nguvu zimewaishia. Nguvu zimewaishia. Wakaanguka chini. Mafuta, kazi ya mafuta ni kuponya watu na kufukuza mapepo, na kufukuza mapepo, na kuhamisha mapepo, na kuhamisha mapepo, na kuhamisha mapepo. Lete watu, peleka hapo watu hapa juu. Yes. Kazi ya mafuta ndiyo hiyo. Hiyo ndiyo kazi ya mafuta. Inaitwa anointing service. Tafuta njia vizuri hapo. Huyo ni wa mateke huyo. Anaweza kutandika watu. Peleka hapa juu. Asante Bwana kwa kazi iliyotendeka. Inua mikono yako miwili juu. Achilia moyo wako. Mafuta yanahamisha milima. Mafuta yanahamisha milima. Yanarudisha uwepo wa Bwana ndani yako. Angalieni asikamate meza akaangusha vitu. Yanarudisha uwepo wa Bwana uliokuwa umetoweka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna mtu anajificha hapo. Nendeni pale, kuna mtu anajificha. Hata mafuta hayajamfikia. Ameketi. Si muende. Wananiangalia. Pepeni huyo mtu mlete hapa. Kuna mama ameketi hapo. Huyo. Mnaona makonde yanaanzia hapo. Nyinyi hamuelewi. Leteni hapa na mafuta yako hapa. Hey, lete hapa. Tukutane naye. Tukutane naye kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Piteni pole pole kwa jina la Yesu. Leteni hapa. Leteni hapa. Yes. Alikuwa amejificha hapa hapo hapo. Weka chini, weka chini hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Weka chini. Lete kichwa hapo. Lete kichwa. Kamata mikono mmoja. Kamata mkono mmoja. Kamata hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Jina la Yesu. Harakisha wewe. Yes. Wanaenda. Yanaenda. Yanatoweka. Yanahama. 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 Mapepo yanahama. Mapepo yanahama. Yanatoweka. Yanatoweka. Yanahama. Mafuta yenyewe yanafukuza mapepo. Yanafukuza mapepo. Yanafukuza mapepo. Yanafukuza mapepo. Yanatoweka, yanatoweka, yanatoweka. Weka moto. Weka moto. Weka moto.
Weka moto, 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 weka moto katika. Chungeni huko kuna meza atazikamata. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mafuta haya ambayo yamefanya kazi juu ya vipaji vya nyuso za watu wako. Sasa wanaponywa, sasa wanafunguliwa, sasa wanatakasika, sasa wanatakasika, vifungo vinakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, inakatika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, minyororo inanyafuka, inakatika. Aombe, aombe, kuja hapa. Wewe unatazama tazama hapa na uombi. Angalia huyu, angalia huyu, tumacho tunaangalia mimi hapa. Watoto baadaye kidogo, baadaye nitapanga laini ya vijana na watoto. Watoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, inua mikono miwili juu, inua mikono miwili juu, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Mafuta yanatembea, mafuta yanatembea, huo upako unatembea, hizo nguvu zinatembea, hizo nguvu zinatembea, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, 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 inakatika. Katika jina la Yesu, nateka nyara kila maroho, ninakemea, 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 ninakemea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tawala maisha yao, tawala maisha yao, tawala. Acha Bwana wakuone wewe na jina lako likapate kutukuzwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Apone, apone.
Bwana Yesu, ninateka nyara kila mizimu, ninavunja na kuharibu sasa kila madhabahu za kishirikina, ninaharibu sasa, ninateka nyara kila uwezo wa mapepo, ninachoma kila mamlaka za kishirikina, ninavunja kila mizimu, roho za kiganga, roho za kichawi, ninavunja zishindwe, ninakemea hizo maroho za baharini, za mapepo, ninachoma, ninaangamiza kila miungu.
Umesema kwa kule kuombewa kwa imani na mafuta yaliyopakwa juu yake, afunguliwe, afunguliwe katika jina la Yesu. Nimemtakasa kwa damu yako. Jina la Yesu amefunguliwa. Amuka, amuka, amuka
Bwana Yesu, ninachoma, teketea sasa, teketea sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa.
katika jina la Yesu. Fungua huyu mama. Angalieni huyo hapo. Pindua, pindua huyu aangalie juu. Huyu nataka aone juu.
Ninachoma, ninachoma hiyo mizimu, ichomeke, ichomeke, ichomeke katika jina la Yesu Kristo.
Nataka aone juu. Mmoja akamate mkono mwingine.
Baba, ninaachilia nguvu mpya sasa. Bwana Yesu, ninavunja hiyo ya majini inayomwandama dada huyu, ninakemea hiyo maroho, ninaikemea, ninaikemea sasa roho ya
Bwana Yesu, naja mbele zako. Haya mafuta Baba yaliponya wagonjwa baada ya kutoka na kuwapaka wengi.
ninaiteka nyara,
Baba, ninampaka mama huyu atoke kwa vifungo vyote, vifungo vyote kupitia mafuta haya Baba, atakasike, atakasike, atakasike katika jina la Yesu.
chomeka wewe, chomeka sasa,
Ni huru, ni huru na ni huru kabisa. Asante maana umemtakasa. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amuka. Nataka watu hapa haraka. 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 Kuna mtu anahama hapa. Maana mafuta yalitoa mapepo wengi, yakaponya magonjwa, yakaponya, yakaponya.
Huenda huwezi kufanikiwa, huwezi kupata mali, shetani amekuandama. Mafuta haya leo ninakupaka ukafunguliwe vifungo vyote katika jina la Yesu. Come on.
Ninaikemea sasa, ninaikemea sasa,
Ninatakasa na mtoto huyu uwete ukakome, afunguliwe tangu sasa, akatembee, akasimame katika jina la Yesu. Afunguliwe mama huyu, afunguliwe kabisa, na jina la Bwana litukuzwe. Asante kwa sababu umemfungua kwa jina la Yesu tume. Yesu uwezo. Ninakwambia mafuta haya ninapomupaka walipuke, uweza wa Bwana ukashuke katika jina la Yesu.
Achana na huyu. Achana na huyu.
Sikia huo moto, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo. Unasemaje wewe?
Achana na
Hey, pepo anatoka katika jina la Yesu.
ana nguvu.
Wasemaje wewe?
Ana nguvu.
Ana nguvu?
Ona alipoingia baada ya tangu asubuhi amekaa.
Hana nguvu lakini anapata sahihi. Hiyo mafuta inampa nguvu. Hebu mwachilie tuone. Toka, toka, toka pepo aone moto. Maana sasa nguvu zinakuja. Angalia zinamujia. Unaziona? Unaziona hizo nguvu?
Anataka na mimi, anataka na mimi. Hizo siku zimeenda. Hakana bahati, alishinda, alishinda.
Akushinda.
Alishinda.
Akakushinda usiku, ukachukua nguvu. Nimemregeshea. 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 Hiyo mafuta inarudisha nguvu. Angalia vile zinakuja. We angalia zinakuja zenyewe tu, zenyewe tu, zenyewe tu. Wewe unapambana na Mungu, si huyu Mungu wa mbinguni. Pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana na huyo mchawi, pambana naye, pambana naye, pambana naye, pambana naye sasa, pambana naye sasa, pambana naye sasa, sasa pambana naye, sasa pambana naye. Nguvu zikashuke, zikaongezeke, zikaongezeke, zikaongezeke. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Pambana naye, pambana naye. Pindueni, angalie huku kwangu. Yes. Unaonaje hizo nguvu? Mwachilie mikono, achilia mikono, achilia. Tuko vitani, mzingireni tu, asitoke hapo katikati, asitoke hapo katikati. Pambana naye, pambana naye, apewe nguvu, aongezewe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya pili, ndio hiyo, na ya tatu, na ya tatu, anapokea nguvu, nguvu. Umeachana naye? Si wewe ni mwanaume? Mbona unamwacha? Umeshindwa? Ngoja nikupe sadaka ya safari. Bwana Yesu, huyo mchawi kule anaenda, muweke moto katika jina la Yesu. Kwa heri. Ametakasika, ametakasika kwa jina la Yesu, amefunguliwa. Mwako nirudishiwe nguvu kupitia mafuta haya, nirudishiwe nguvu kupitia mafuta haya, nirudishiwe huduma yangu kupitia mafuta haya, maono yangu yarudi kupitia mafuta haya, huduma yangu ilipuke, mimi nione, niwe na moto. Nileteni mmoja mmoja. Uwezo, uwezo, kamata yeye. Ndani mwa Yesu, wewe una uwezo. Kamata mikono ya hawa watu. Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Katika jina la Yesu. Pitisha huku, pitisha huku. Songa wawili wengine. Mwa Yesu. Kamateni mikono mkileta hapa. Kamata, kamata, kamata. Kamata huyo. Karibu.
Chini kwa madhabahu. Ma Yesu. Mafuta ndiyo hayo yamemfikia. Chini. Ayayayaya. Dozi ndiyo hiyo. Anima Yesu. Da ukaombe. Ushindi, ushindi wa ajabu hedani. Peleka huku. Ma Yesu. Peleka. Kuna ushindi, ushindi, amehepa, amehepa, amehepa. Kamata yeye, amehepa. Kamateni huyo, kamata. Amehepa, amehepa. Yes. Wewe. Peleka, peleka, peleka. Ushindi, nguvu za kuja, kuja, kuja. Heda, kaombe, leteni huyo hapa. Hivyo. Yesu, unazo nguvu, ni nguvu, ni nguvu za ajabu. Msalabani mwaye. Kuja hapa. Nguvu, ni nguvu za ajabu. Hedani. Lete yeye hapa. Mwaye, kuna mwingine huko. Haya, haya, haya. Kuna nguvu, ni nguvu. Zuia hapo hapo. Zuia hapo hapo kidogo. Simameni hapo. Simameni hapo. Baba ni mwa Yesu.
Tayarisha dozi mzee.
Iko tayari, iko tayari. Dozi kali kabisa. Ameikosa. Haijafika. Laza vizuri, laza vizuri. Nahitaji kumuona, nahitaji kumuona. Katika jina la Yesu.
Kwisha.
Kwisha. Lete huyo. Bado huyu hapa. Bado huyu hapa. Nataka kukutana nawe. Nataka kukutana nawe. Nataka kukutana nawe. Leo ni leo. Leo kadogo tu kana wasumbua, kana watatiza, kana watatiza. Kwa jina la